Ya, nashukuru sana. Mimi naitwa Constantine John Kanyasu, ni mbunge wa jimbo la Geita mjini. Mheshimiwa Waziri wa Fedha alisimama kutetea hoja ya utoaji wa incentives kwa Kiingereza, na akaenda mbali zaidi kusema kwamba nchi lazima itoe incentives ili kuvutia wawekezaji na wawekezaji baadaye walipe kodi ili wananchi wa kawaida waache kubeba mizigo mikubwa. Lakini mimi pia ni mchumi na ningependa tu kusema hii katika engo tofauti. Kwanza sipingani naye sana, lakini nataka kuingiza mawazo yangu kwamba wawekezaji wengi duniani hawaendi kuwekeza sehemu kwa sababu ya msamaha wa kodi. Haipo. Yani mwekezaji serious haji Tanzania kwa sababu amesamehewa kodi. Mwekezaji serious anakuja Tanzania kuwekeza kwa sababu kubwa, ziko kama 6-7. Ya kwanza ni political instability, yani mazingira sahihi na salama ya kisiasa ambayo yanamleta nchini. Sera zinazotabirika, yani ambazo hazibadiliki badiliki mara kwa mara. Lakini soko la anachokuja kutengeneza, hilo ni jambo la msingi sana. Uwepo wa uhakika wa umeme, uwepo wa uhakika wa miundombinu ya usafirishaji na upokeaji, na uwepo wa uhakika wa labor force. Sasa ukiyachukua yote kwa pamoja, haya ndio yanamtengeneza mtu kuja kuwekeza Tanzania. Wawekezaji wana uwezo wa kwenda sehemu kuwekeza bila kupewa incentive, kwa sababu moja kubwa. Hata baada ya kupewa hizo incentive, tumeona mashirika makubwa mengi yanafanya kitu kinaitwa transfer pricing. Ukifika muda wa kulipa kodi, yanaanzisha mfumo wa kwamba vile miundo equipment ambazo walianza nazo zimeisha muda, wanaanza kurebuild, kutengeneza upya. Matokeo yake kampuni inayo supply ni kampuni tanzu nyingine ya kampuni hiyo hiyo. Kwa utakaa na ili kampuni miaka na miaka. Tunayo mifano mingi sana ambayo hatuwezi kuieleza hapa, makampuni haya hayakulipa kodi. Kwa mimi, pamoja na kweli kwamba makampuni madogo madogo na ambayo siwezi kuyafuatilia mfano yanaweza kuja kwa sababu ya muondolewa kodi, lakini bado naamini mazingira yanayotabirika ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu anayatengeneza sasa hivi ya uhakika, miundombinu ya umeme, barabara, ndiyo ambayo tunatakiwa tuimarishe ili tupate wawekezaji wa uhakika, kwa sababu soko katika SADC tunalo, soko katika Afrika Mashariki tunalo.
Mheshimiwa, hiyo ya kuna baadhi ya maneno aliyazungumza Mheshimiwa Waziri pale na kuhusiana na waganga, pengine ikaleta tafsiri kidogo, pengine hebu tuambie wewe baada ya kutamka lile neno.
Labda tuzungumzie masuala ya uganga kienyeji na sio swala hili.
Ni kweli kwamba Mheshimiwa Waziri katika mifano yake alisema yeye ni mchumi mwandamizi na yako mambo ambayo asingeweza kuyazungumza. Nadhani alifanya kama utani kuhusu waganga wa kienyeji na nini na nini. Ni kweli waganga wa kienyeji wengine nadhani wamejisikia vibaya, lakini anachotaka kusema ni kwamba mimi naamini hata waganga wa kienyeji, unajua waganga wa kienyeji huku kwetu sisi hatuwafahamu vizuri, lakini ukienda nje herbalist katika nchi kama China wanaingiza fedha nyingi sana za kigeni, na nchi nyingi sana unaona hii dawa mbadala zote hizi Forever Living nini nini, yote ni madawa ya kienyeji. Kwa hiyo nadhani tu ilikuwa ni terminology ya utani ambayo mimi naamini Mheshimiwa Waziri alikuwa anajaribu kunogesha hotuba yake, lakini kimsingi kabisa hakuna chanzo chochote cha uchumi katika nchi ambacho unapaswa ukidharau. Hata ingelikuwa ni wakulima wa mchicha, lazima uwekeze nguvu zako zote, uwape teknolojia ya kutosha ili waweze kulima kwa uwezo wa juu na kupata mazao kwa uwezo mkubwa.
Sasa watu wamekuwa wakijiuliza imeingiaje ingiaje sasa mganga wa kienyeji kwenye hotuba wakati pale alikuwa akizungumziwa masuala ya kiuchumi.
Sasa hii iliingia ingiaje waganga wa kienyeji? Mimi nadhani katika waliochangia inawezekana kuna mtu ana historia ya kuwa mganga wa kienyeji, labda inawezekana, au pengine ulikuwa ni mfano katika kunogesha alichokwenda kusema. Lakini mimi nachotaka kusema hapa ni kwamba nadhani alikuwa anatania kwa sababu mle ndani na utani umo. Na mambo ya ukweli yako serious na mengine ya utani umo, ili watu wasichoke kukaa mle ndani.
Pengine siku moja mnatamania kuona waganga wa kienyeji nao pia wakikaribishwa ndani ya bunge, maana wale ni watu ambao pia wanatupatia tiba za asili na hatujaona bado hiyo huduma. Pengine matamanio yenu, mnatamani siku moja hata wewe mheshimiwa kidogo wakaribishe kutoka kule jimboni.
Mimi niseme, mimi kutoka katika jamii niliyotoka, jamii yetu ya Wasukuma, 80% ya wagonjwa wa Kisukuma hawatibiwi hospitali. Hiyo nataka nikwambie, mimi nimezaliwa sehemu ambapo nimeanza kwenda, baba yangu alikuwa mwalimu, kwa hiyo nilikuwa kidogo baba yangu ana uelewa mkubwa, lakini ninafahamu watu ambao amezaliwa mpaka anafikisha umri wangu hajawahi kukanyaga hospitali. Akiugua malaria anakunywa mitishamba, akiugua minyoo anakunywa mitishamba. Huyo mtu haumwi tumbo, haumwi nini, anakwenda hospitalini kwa sababu labda amepata henia. Lakini hata henia ina dawa za kienyeji. Kwa hiyo siku moja ikitokea waganga wakaitwa humu ndani, wakaeleza umuhimu wao kwenye jamii. Kwenye jamii ambayo mimi natoka ya wafugaji, jamii ya wafugaji, jamii ya Kisukuma, 80% ya wanaougua wanatibiwa kienyeji. Kwa hiyo waganga kienyeji ni watu muhimu sana kuliko ambavyo tunafikiria. Na sisi wanasiasa, unapofika wakati wa kampeni, moja ya jamii ambazo tunazifuata kwenda kuziomba ziushawishi ni waganga wa kienyeji.
Kwa hiyo siku moja wakija hapa ni heshima tuongezea uwezo.
Heshima kubwa sana, yani watatuongezea uwezo, heshima kubwa sana, ila wasipige ramli.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.